Halo, mambo vipi? Karibu sana katika channel ya Tinga Tinga, na sasa tunaendelea na uchambuzi wa vitabu na kazi za fasihi mbalimbali. Karibu, leo nimekuletea uchambuzi wa kitabu cha The Old Man and the Medal, yani mtu mzima na medali, au you can say that mtu mzee na medali. Katika kitabu hiki nikukumbushe tu kwamba kitabu hiki ni kitabu pacha au ni kitabu kaka kwa kile kitabu cha The Houseboy ambacho pia kimeandikwa na mwandishi huyu huyu aliyeandika The Old Man and the Medal, na pia main themes ni zile zile, japokuwa kitabu cha Houseboy kimebezi kueleza namna ambavyo vijana waliathirika na ukoloni na namna ambavyo dini ya Kikristo ilitumika kuwateka na kuwanyonya vijana. Lakini katika kitabu hiki cha The Old Man and the Medal kimejaribu kubeza ambavyo ukoloni ulileta matokeo hasi kwa wazee wa Afrika na namna ambavyo dini pia ilitumika kuwashika wazee wa Afrika. Kwa hivyo main themes ni zile zile. Colonialism huku ipo, kule ipo. Exploitation huku ipo, kule ipo. Racism kule ipo, huku ipo. Pia kuna themes kama betrayal, hypocrisy. Themes asilimia kubwa ambazo zipo kwenye kitabu cha The Houseboy na hapa pia zipo. Na pia kuna some borrowed characters. For example, Father Vandemeyer tunamkuta katika kitabu cha The Old Man and the Medal, lakini pia tunamkuta katika kitabu cha The Houseboy. Lakini pia tunamkuta mkuu wa kituo M. Gullet ambaye huku kwenye kitabu pia ni mkuu wa kituo cha polisi, lakini pia kule kwenye kile kule kitabu cha The Houseboy ni mkuu wa kituo cha polisi. Pia kitabu hiki setting yake ni French Cameroon, yani ni Cameroon ile ambayo ilikuwa ikitawaliwa na Mfaransa. Lakini pia kitabu kile kule cha The Houseboy setting yake ni hiyo hiyo French Cameroon, yani Cameroon ambayo ilikuwa ikitawaliwa na Mfaransa. Kwa hivyo nikueleze tu kwa kifupi kwamba kitabu hiki cha The Old Man and the Medal chenyewe kimegama katika historia ya mzee mmoja ambaye yeye ni miongoni mwa Waafrika ambao waliwakaribisha wakoloni kwa kuwapa maeneo kwa ajili ya kujengea taasisi zao mbalimbali, ambapo yeye huyu The Old Man ambaye ni Meka katika hichi kitabu alitoa ardhi yake kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, na pia wazungu walijaribu kumhadaa wakisema hayo yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Na pia Meka akaachana na mila na desturi zake za Kiafrika, akaenda akawa Mkristo. Pamoja na kwamba alijitoa sana zaidi, pia akatoa watoto wake na yeye mwenyewe wakaenda kupigana vita ya kwanza ya dunia, vita ambayo ilisababisha kifo cha watoto wake wawili hao wa kiume. Baada ya kujitoa na ukaribu wake sana kuwakarimu hawa wazungu, wakamwahidi watampa medali ya urafiki, the Medal of Friendship. Wakamwahidi watampa medali, na siku ilipofika ya kumpa medali wakampatia medali ile kweli, ambapo katika sherehe hizo Meka amekunywa sana na Waafrika wenzie, wanapotawanyika wakasahau kumchukua Meka hapo ukumbini. Meka akiwa amelala hapo ukumbini, akaja akashtuka usiku, medali ikiwa imedondoka chini muda wakati amelala. Anarudi nyumbani akiwa peke yake na mvua inanyesha, mvua kubwa. We are told that there were a storm. Anakutana na askari ambao wanamkamata na wanampakazia kwamba yeye ni mwizi, ametumia ile mvua kubwa kutaka kuwaibia wazungu, jambo ambalo si sahihi. Meka anajaribu kujitetea kwamba alikuwa ametoka kupewa medali ya urafiki ya yeye na watu wazungu. Alikuwa ameitwa pale na chief director of the whites, askari wanacheka na kumhadaa. Anapelekwa kituo cha polisi, anateswa sana. Kesho yake asubuhi anateswa sana, anapigwa pale kituo cha polisi na yule mkuu wa kituo cha polisi anachapwa. Lakini baadaye wanapokuja kugundua kwamba yes ni Meka ambaye walikuwa wametoka kumpa medali jana, wanajaribu kutaka kuonyesha kama wamemsamehe na kwamba ni marafiki na nini, lakini muda huo ndipo Meka anapokuwa ame raise consciousness, ame gain awareness of their hypocritic nature, of their brutality, yani tayari anashakuwa ameshawafahamu wazungu. Kwa hivyo kitabu hiki kinaisha ambapo Meka ameachiwa pale kituo cha polisi, hataki tena urafiki na wazungu, anarudi kijijini kwao akiwa hataki tena kusikia habari za Christianity, hataki kusikia tena habari za white people like, wapi. Kwa hivyo anaporudi kijijini Anakataa kila yale mazoea ambayo walikuwa wakiyafanya kama Wakristo. Sasa anataka warudi kwenye Africanist. Utaona pia na kitabu cha The Houseboy, japo kimeisha katika namna tofauti, lakini kimeisha Toundi akiwa naye na full awareness. Toundi ambaye ndio the houseboy mwenyewe, full awareness of the hypocritic nature of whites, akiwa full aware of his identity, yani akiwa hataki tena kushikamana na wazungu. So kitabu hiki kimelelea stori zake katika namna hiyo. Sasa nikwambie tu katika kitabu hiki sasa, katika prosesi hizo za mzee huyu kuahidiwa na kupewa hiyo medali, kuipoteza na kukamatwa na askari, kuteswa na yeye hatimaye kufunguka juu ya unafiki na uzandiki ambayo watu weupe wanao. Nikwambie tu katikati hapo kuna themes nyingi na kuna characters wengi. Naomba nikupitishe kwa character mmoja baada ya mwingine, kisha baadaye nikupitishe katika themes, nikupitishe katika message, nikupitishe kwa uchache katika styles and techniques ambazo zimetumiwa katika kitabu hiki. Character namba 1 hapa ni Meka. Meka ndiye the old man Medal, ndio the old man mwenyewe ambaye anaongelewa kwenye title, na yeye tunaona kabisa katika kitabu hiki ana mke ambaye anaitwa Kerala, na tunaelezwa kwamba licha ya kwamba yeye alitoa eneo lake kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, anaishi kwenye kijisehemu kidogo ambapo kuna nyumba kuukuu sana, so ni masikini, he is a poor old man. Lakini pia character huyu ukisoma kitabu utakuja kuona kwamba he is a Christian convert, kwamba ameisaliti, he has betrayed his culture and converted to Christianity. Lakini pia utaona kwamba he is a heavy drunkard, so though being religional he is not spiritual. Licha ya kwamba ni mwanadini ila hayupo kiroho. Tunaona katika kitabu he is drinking aki at Mama Titi's place before going to work. Utaona kabisa kwamba kabla hajaenda kwenye mizunguko yake anapitia kwa Mami Titi. Mami Titi anauza aki. It is a illegal distilled alcohol. Hii ni pombe ambayo inatengenezwa tu kwa njia haramu na yani ni pombe haramu, you see. Lakini pia tunaambiwa kwamba ukisoma kitabu utakutana na character Meka kwamba he is loyal to the white man, ni mtu mwaminifu au ni mtiifu kwa watu weupe, anawahusudu sana watu weupe, as he has offered his two sons to go and fight for French colonizers and they were killed. He still gives them land to white men missionaries to set up a mission. Umeona? Licha ya kwamba ametoa watoto wake wakafa huko vitani, lakini pia ametoa tena ardhi ambayo ameruhusu wale watu wazungu wajenge pale mission ya kanisa. Lakini ukisoma pia utagundua kwamba Meka ndiye ambaye he was awarded a medal but loses it. Alikuwa amezawadiwa medali lakini anaipoteza. Lakini pia he is a victim of police brutality, ni mhanga wa ukatili wa polisi, kwa sababu he is arrested by the police for loitering with suspicious intent and the fact that he is working at night without papers. Anakamatwa kwa kusadikiwa kwamba ni mwizi ambaye anajaribu kufanya uchunguzi wa wizi na anakuwa hana ID usiku. Anakuwa hana ID wala hana taa ambayo anamulikia, anatembea nayo. He is sent to the police station where he is mistreated. Anapelekwa kituo cha polisi ambacho anateswa sana. Lakini pia he is a changing behavior. This is a very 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 basic character which we must understand kwamba huyu ni character ambaye ana change tabia yake. Umeona? Unaona kabisa kitabu kinapoisha anakwambia sitaki kabisa hizi habari za Ukristo. Kwa mfano ukisoma kitabu katika page ya 123 anapokuwa amekamatwa na askari anasema I am a Christian officer, the mouth that receives the savior in forbidden to lie officer. Anamwambia bana, mimi ni Mkristo na kinywa cha mtu ambaye amekuwa ameshampokea Mwokozi hapaswi kudanganya. Umeona kabisa hiyo ni page ya 123. He is claimed to be a Christian and he is forbidden to lie, yani kwamba Wakristo hawapaswi kudanganya. Anasema the same month later, Huo huo mdomo tena later says these words, yani baadaye hicho hicho kinywa kinasema maneno yafuatayo katika page ya 131. Sasa baada ya kuachiwa hapo polisi, ambapo he is smartly caned, ambapo anapigwa kwa ufasaha kabisa, anakwambia, "Slaves of the uncircumcised, open up, open up, see the real maker. Swine, dare you face me? My shoulder blades have never been forced into the dust by the strength of another man's son of whores." Hapa anakuwa anamtukana, anajiapia akiwa anajaribu kuwatukana wazungu. Ni kinywa kile kile ambacho kilikuwa kinajaribu kuwa Kikristo, lakini sasa hivi kinatukana matusi mazito na kinaongea kabisa kwamba aisee, mimi sio mtoto, sio mtu goigoi wa kuyumbishwa na nyie. Sasa he has such a changing behavior. Lakini pia anapokuwa ametoka kituo cha polisi, watu weusi wenzao wanamwambia, bana, tusali tumshukuru Mungu kwa ajili ya kurudi salama, hata kama wamekutesa lakini umepona. Anasema, "Hey, I don't want to hear the word Kristo in my ears. Sitaki kusikia jina Kristo katika masikio yangu." Lakini tuna character wa pili ambaye anaitwa Kerala. Huyu ndiye mke wa Meka. She is Meka's wife. She is converted also to Christianity. Amebadili dini naye amekuwa sasa Mkristo. She has true love to her husband. Anampenda sana mme wake. That's why hata pale ambapo mme wake anakuwa anaenda kuonana na commandant, anaenda kuonana na yule mkuu wa jimbo pale wa mji ambao wapo wao, anamwelekeza kwamba look, make sure you be careful with your mouth when presenting yourself to whites. Anasema hebu kuwa makini na kinywa chako unapokuwa unaongea na wazungu. But also she's a victim to World War One. Ni kwamba alipoteza watoto wake kipindi cha vita ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo she's a victim of World War One and she feels betrayed by her husband. Yeye anakuwa anajisikia amesalitiwa na mmewe. Kwa sababu gani? Kwamba mmewe anakuwa ana entertain cheap gifts from white men while they have lost their sons. Yani anaona kama mmewe anakubali vitu vya rejareja vya bei chini wakati wamepoteza watoto wao pale kwenye hiyo vita ya hawa wazungu. She is highly emotional, easily heartbroken. Unaona kabisa kwamba anapokuwa akifikiria namna wazungu walivyowafanyia huwa analia. Kwa hivyo she is highly emotional, easily heartbroken. Lakini pia watakwambia she was betrothed when she was very young. Kwa hivyo ukiingia kwenye hichi kitabu ukikutana na theme ya early marriage au early childhood betrothal, ndoa za utotoni, huyu hapa alikabidhiwa kwa mumewe akiwa bado binti mdogo sana. Kwa hivyo hao ni characters wawili, Meka na Kerala, ambao ni mke na mme. Lakini tuna main character mwingine ambaye ni Engamba. Engamba, he is brother to Kerala and brother-in-law to Meka. Huyu ni kaka wa Engamba, ni kaka wa Kerala, lakini pia ni shemeji wa Meka. Ukiingia kwenye kitabu utaona kabisa huyu bwana Engamba anapopata taarifa kwamba Meka anaenda kuzawadiwa medali, anatoka kijijini kwake Zuorian na anaenda kijiji cha Dom ambako anaenda kumpongeza shemeji yake kwa kupewa hiyo medali, na anambebea mbuzi shemeji yake kama zawadi ya kumpongeza. Wanaambatana na mke wake kwenda kumuona dada na shemeji yake. Yani wanatoka mji wa Zorian kwenda Dom kumuona Meka na kumpongeza kwa kupata medali. Lakini katika kitabu ukisoma unaweza utakutana kwamba he is very supportive. He is very supportive kwa sababu when he hears good news about his brother-in-law anaenda kumsupport katika siku hiyo. Lakini he believes in superstition. Anaonyesha kuwa anaamini katika masuala ya superstition. This is theme. Mbele tutaenda kuona kuna theme ya African traditions. Utaona baadaye tunaenda kuona kuna themes ya African traditions. Lakini he was polygamist, alikuwa ana wake jumla ya wake saba, ambapo sita kati ya hao saba, sita alikuwa ameachiwa urithi na baba yake, alafu yeye alikuwa ameoa mke mmoja.
Mke mmoja ambaye anaitwa Amalia. So when he was converted to Christianity, akawaacha wale sita wote, akabaki na mmoja, Amalia. Kwa hivyo tukikutana na issue ya polygamism tutakuwa tunamuongelea Engamba hapo mbele katika themes. Baadaye tunaenda kumuona character mwingine ambaye anaitwa Amalia. Amalia, he is wife of Engamba. She is a very hardworking woman. We are being told in the book that she used to tap water and do some other houseworks for whites so that she may be allowed to enter on confession room. Alikuwa akiwasaidia kazi sana wazungu ili wampe chance ya kuingia confession room. Huyu Amalia tunaona she is the most hardworking woman in the village. Katika kijiji chake anasifika kuwa ni most hardworking woman. Though also she is a changing character. Yeye pia ni character anayebadilika. Though that we are told at the beginning that she was very lazy. Tunaambiwa akiwa mdogo hapo mwanzo alikuwa mvivu sana, lakini she changed after being advised with her mother that she may lack husband or she may fail to get married because of her laziness. Alibadilika baada ya kuambiwa na mama yake kwamba anaweza akakosa mme kwa uvivu wake, akachange na akaja kuwa mfanyakazi bora kabisa kijijini ambaye alitambulika. She is sympathetic, ambapo tunaona she sympathizes Kerala when she was crying by supporting her, and at times she cries when her one, with her to share her narrow. The author says Kerala went into the hut supported by Amalia. Also when Kerala rolls on the ground crying, the author says Amalia followed her. Kwa hivyo ukiangalia katika ukurasa wa 148 na 149, Kelala akiwa analia, huyu ni mke wa Meka akiwa analia. Huyu sasa Amalia alikuwa akimsupport kilio adhifu na yeye anafahamu au ana uchungu sawa sawa. Utaona kwamba Kelala alikuwa analia kwa sababu ya mmewe baada ya kuwa amekamatwa na hawajui yuko wapi, lakini pia amerudishwa, ameumizwa sana, akawa analia pale Kelala. Sasa naye Amalia anamsapoti kulia azifu kama naye yani hicho kilio kinamhusu sana sana, so she is supportive and sympathetic. Lakini tuna characters wengine ambao ni wazungu. Tutaona tuna wazungu ambao kwa mfano M. Faucon, he is a chief administrator at Dome. Yeye ndiye mkubwa wa wazungu pale mjini Dome. He is a cigarette smoker, he is a hypocrite, he has a terrible temper. He is hypocrite kwa sababu tutaona in the book yeye anaelezwa kwamba ana mwanamke wa Kiafrika anaishi naye, ni mpenzi wake, lakini he has used to hide her or he has used to hide her affairs to the people so that he may not be known. Though Africans knows about his affairs, but he tries his level best to hide to the fellow white men. Kwa hivyo huyu ni hypocritic, very very hypocritic. Ni mkubwa wa wazungu pale Duom, kijiji ambacho Meka anaishi, lakini ana mpenzi Mwafrika na anaishi naye, lakini anamficha store wakiwa kuna wageni wazungu na wakiondoka anamtoa. Lakini pale ambapo kunakuwa kuna huyu chief mkubwa wa wazungu anapokuja pale mjini anamtoa kabisa yule mwanamke na kumrudisha kwao. Lakini pia tuna M Gullet. Huyu M Gullet ni mkuu wa kituo cha polisi. He is a white superintendent in charge of the police. He is cruel to Africans. You can see in the book anampiga Meka hata bila kuambiwa Meka amekosa nini. He is heavy cigarette smoker. Anavuta sana sigara kwa sababu muda wote tunapomwona kwenye hichi kitabu naye pia ana sigara mkononi. Lakini pia hata Meka anapokuwa amemaliza kuhojiana naye anampa Meka zawadi ya sigara. He is hypocrite, ni mnafiki kwa sababu alipokuwa amekutana na Meka mara ya kwanza alimpiga bila kuuliza hata maswali na nini. Lakini baada ya kumpiga baada ya kujua kwamba Meka ndiye yule Mwafrika ambaye alikuwa amepewa medali siku iliyopita, anajitahidi kuwa rafiki. Sasa je, twende tuangalie moja kwa moja themes ambazo zinapatikana katika hiki Kitabu. Theme number one is Christianity. Utaona kitabu kinaanza kabisa kinatuonyesha Meka anaamka asubuhi, wanaomba na mkewe kabla hajaondoka. Kwa hiyo unaona watu wameacha African traditions and they have converted into Christianity religion. Kwa hivyo theme of Christianity and number of other Africans also we are told that they have converted. Kwa mfano ukisoma kitabu utakutana na Obebe. Obebe huyu ni Mwafrika ambaye anaongoza ibada pale kijijini every now and then. We have Engamba. Engamba naye ameconvert to Christianity kiasi kwamba ameacha wale wanawake au ameacha wake zake ambao alikuwa amewaoa hapo mwanzo. Theme of betrayal tunaiona ipo. This we can call it cultural betrayal. The action of converting to Christianity that portrays directly to cultural betrayal, yani unakuwa umesaliti culture yako. Kwa hivyo the act of converting inatuletea theme of betrayal. But we have theme of hypocrisy. Hii hypocrisy tunaiona kupitia hawa wazungu waliokuwa wana preach Christianity to Africans. They preach about drinking water while they drink wine. Hawa wanahubiri kunywa maji lakini wao wanakunywa wine. Wazungu ndo wameleta dini, lakini kwenye kitabu unaona kabisa wenyewe sio watekeleza dini, they are hypocrisy, ni wanafiki. But also they preach about love, but they don't love Africans. They torture, they humiliate them, they segregate them. Wanaona wanahubiria Waafrika kuhusu upendo na kujitoa, lakini wao wanawanyanyapaa Waafrika, wanawatesa, they oppress, wanawatesa, they segregate, wanawatenga. Utaona mambo mengine mengi mabovu ambayo yanafanywa na wazungu, though they are claiming to be friends to Africans. For example, in the book, Meka is being given a medal of friendship, anapewa medali ya urafiki, but later on the same night, yani usiku huo huo ametoka kupewa medali, anakamatwa na anateswa balaa na hao hao askari wa kizungu. Ukiangalia pia kwenye kitabu there is the theme of polygamism. Theme of polygamism can be seen through Nkolo Mendo. The first name is Nkolo and the second is Mendo, and also Engamba. Nkolo, kitabu kinaanza kabisa taarifa za kwamba the old man Meka anapewa medali inachukuliwa na Nkolo kutoka Duom kupelekwa Zuolian, ambapo ndipo unaona anamwambia pamoja na shemeji yake na Meka kwamba Meka bana, shemeji yako anaenda kupata medali. Huyu Nkolo alikuwa ameenda kijijini kwa kina Meka kumposa mwanamke wa sita, yani mpaka sasa alikuwa na wake watano na alikuwa anaenda kumposa mke wa sita. Also we are told that Engamba ambaye ndiye shemeji yake na our main character Meka, he previously had 7 wives, yani hapo mwanzo alikuwa na wake saba na aliwapenda because they worked on his favor, na aliwapenda kwa sababu walifanya kazi katika namna ya kumfaidisha. Umeona? But later on when he converted to Christianity, he left all the six wives and remained with one. Aliwaacha wake zote wote sita na kubaki na mke mmoja. But there is the theme of poverty. We can see, we are told that in the beginning of the book, we are told that Meka is very poor man, ni mtu maskini sana, though he has given so much to the white people. For example, he has given them a piece of land to build their church, their mission, church mission. Licha ya kwamba aliwapa eneo kubwa sana wazungu ili wajenge mission yao, lakini ni maskini, hajapata au hajafaidika na chochote. But there is the theme of racism. Racism in the book can be seen as there are segregation in terms of settlements. Waafrika wana sehemu yao wanakaa, wazungu wana sehemu yao wanakaa, and the Africans are not allowed to be seen on white settlements. Lakini pia Waafrika hawatajiki kuonekana katika makazi ya weupe, wakidhaniwa kwamba they are doing loitering and theft, wanafanya wizi. Utaona there is a theme of awareness. A theme of awareness in the book, from the beginning it is seemed like Kelala, who is Meka's wife, She is very aware of white men oppression and exploitation. Yeye anajali na anafahamu masuala ya unyonyaji na mateso ambayo wao wanayapata kutoka kwa wazungu. For example, she is unsatisfied with the death of her two sons. Anakuwa hajaridhika na zile sababu za kifo cha wanaye wawili wa kiume waliokufa huko vitani. That's why she keep crying every now and then. Lakini pia tuna theme of humiliation and torture. Theme of humiliation and torture inaonekana pale ambapo mwisho wa kitabu Meka amekamatwa, he is being humiliated and tortured at the police station. He is tortured, he is being beaten, he is whipped even without being asked even without asking what wrong has he done. Utaona mkuu wa kituo anampiga hata bila kuuliza ni nini amekosea. But we also have lack of consciousness. Lack of consciousness ni kukosa kujielewa. People like Meka in the book have lack consciousness. You can see they are giving so much to the whites. On return they got nothing. On return they got torture, they get segregation, they get, yani tunaona wao hawapati chochote, lakini wao wanatoa vingi sana kwa hao wazungu. That is lack of consciousness. For example, on the process of receiving a medal, katika process ya kupata medali, tunaona that Meka is being heavily segregated, anatengwa kwa hali ya juu sana, lakini bado hashtuki hata kama kwamba anakuwa segregated. Tunaambiwa kwamba alipewa, kwa mfano wanavyoenda ukumbini, alipewa lifti na Father Vandermeer. He was told to sit on board, aliambiwa kukaa kwenye bodi kule nyuma. While in the pickup in the cabin there were no passengers. Yani huyu jamaa ana siti tatu ndani ya gari, lakini anamwambia Meka kaa nyuma kwenye bodi, yani utafikiri mzigo. Hayo mambo hayatoshi kumwamsha Meka. That is lack of consciousness. Even anapokuwa amepoteza watoto wake vitani, he has no hesitates that he is wasting much than what he gains from white people. Lakini tuna theme of widow inheritance. Widow inheritance, it is seemed through Engamba. Engamba inherited 6 wives from his father. Alirithi wake 6 kutoka kwa baba yake, and he married one, na yeye akaoa mke mmoja peke yake. Utaona kwamba that is widow inheritance. Styles ambazo zitaonekana kwenye hichi kitabu, simply we can talk about the style of flashback. A flashback is used to tell us the story of how Engamba acquired his six wives from his father. We are told about the story of Meka, how Meka was given his wife from his father-in-law, namna ambavyo Meka alipewa mkewe na baba mkwe wake. Well, we are told about how Africa used to be before the coming of whites. Tunaambiwa namna vile ambavyo wa Afrika ilikuwepo kabla ya kuja kwa wazungu. So that is a use of flashback. Lakini there is a use of conversation. Kwa mfano pale kituo cha polisi unaona Meka akiongea na mkuu wa kituo cha polisi. That is conversation, exchanging of words. That's the use of dialogue. It have been used in the book so much, yani imetumika kwenye kitabu sehemu nyingi tu. For example, even when Africans were arguing and asking themselves where is Meka, pale utaona ametumia dialogue or conversation. Another is a use of imagery. Imagery, it seems when we are told about the outlook of Meka after getting out from police station. Tunapoelezwa namna Meka anavyoonekana baada ya kutoka kituo cha polisi, tunajengewa picha, mental picture. We are being given a mental picture. Lakini pia tunavyoelekezwa muonekano wa characters wengi sana, wengi Engamba, tunapewa muonekano wa Meka mwenyewe just in the beginning of the book. There is a use of imagery, but there is a use of symbolism. Symbolism, for example, in the book, Meka have used it to symbolize the African elder generation. Anatumika kuonyesha generation ya watu wazima wa Kiafrika, how they were bribed, how they were They were provoked, how they were oppressed, how they were humiliated, how they were exploited by colonialism. Yani symbolically Meka amewawakilisha babu zetu na bibi zetu wote ambao walinyonywa, waliteswa, walitengwa, yani walifanyiwa kila baya na Waafrika. This is Tinga Tinga channel. You are very welcome, very very warmly welcome. Usiache kusubscribe na kucomment tafadhali sana. That's the only way you